إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye ma min khairin illa waqad dallana alayhi, hakuna lolote la khairi isipokuwa ametufundisha, wama min sharrin illa waqad hadharana minhu, na hakuna lolote baya isipokuwa ametutahadharisha. Tarakana sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala almahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ametuacha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ile hali kila kitu amekibainisha, kila kitu amekitolea maelezo. Hakuna ambaye atauacha mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam isipokuwa yule ambaye anatafuta kuangamia. Ayuha almuslimuna ibadallah, tunajifakhiri kwa kuwa ni wafuasi, ni wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuzifuata sunna zake, kwa kuzienzi sunna zake, kwa kuyafuata maamrisho yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakinahu kullama taqaddama az-zaman kullama ibta'adat al-ummatu 'an as-sunnati an-nabawiyyah, lakini uhalisia kila zama zinaposogea mbele ndivyo ambavyo wana sunna wanazidi kuwa mbali na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nahnu na'ishu fi zamanin sara as-sunnatu shi'aran wa laysa tamassuka, tunaishi katika zama ambazo sunna imebaki kuwa ni nembo tu na wala si kushikamana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fahtajat al-umma ila man yunabbihuha ala hadha al-amr, hivyo basi umma unahitajio la yule ambaye atakuja kuwatanabahisha juu ya suala hili. Leo wana sunna kama nilivyoeleza wanang'ang'ania tu jina kwamba sisi ni wana sunna, sisi ni kina fulani, sisi ni kina fulani, lakin a'maluhum la tadullu ala annahum ala sunna, lakini matendo yao hao wana sunna hayaonyeshi kwamba wao wanafuata sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Annasu yawm alqiyama la yuhkamuna bisha'airi wal asami wa inma yuhakamuna bil a'mal, watu siku ya kiyama hawatohukumiwa kwa majina yao, hawatohukumiwa kwa nembo zao. Ana kuntu fulan au tasamaitu bil fulan, mimi nilikuwa fulani, Au nilijiita kwa jina la fulani. La, Allah azza wa jalla hatutuhukumu kwa majina yetu. Allah azza wa jalla hatutuhukumu kwa nembo ambazo tumeziinua, lakini Allah azza wa jalla atatuhukumu kwa matendo yetu tuliyokuwa tunayafanya katika hii dunia. Yule ambaye alikuwa anajipiga kifua, yule ambaye alikuwa anainua mkono wake na kujitangaza kwamba mimi ni mpenzi, ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lakini matendo yake yanamkataa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jina lake na nembo alizokuwa anazipaza na kuziinua, lan yanfa'ahu shay'an yawm aljazai walhisab, hayatomnufaisha chochote siku ya kiyama na siku ya malipo. Tukiwa sisi ni wanasunna, hebu turudi katika mstari wa sawasawa, hebu turudi katika sunna ya kweli tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni mwanasunna gani wewe ambaye kauli zako hazitofautiani na yule ambaye si mwanasunna? Ni mwanasunna gani wewe ambaye ibada zako hazitofautiani na yule ambaye si mwanasunna? Ni mwanasunna gani wewe ambaye muonekano wako, dhahiri yako haitofautiani na yule ambaye si mwanasunna? Ukijiita kwamba mimi ni mwanasunna, mimi ni katika ahlusunna wal jamaa, hadhihi da'watun ila tamayuz, hii ni da'wa umelingania kwamba wewe ni mtu tofauti na wale wengine ambao si wana sunna. Hii ni taarifa uliyoitoa kwa umma kwamba wewe si mtu kama walivyo watu wengine, bal anta insanun mutamayiz, bali wewe ni mtu uliye tofauti. Fi akhlaqik, tabia zako ziko tofauti na watu wengine. Fi sulukik wa muamalatik ma'a nnas, katika tabia zako na miamala yako unayofanya na watu uko tofauti. Fi ibadatik, katika ibada zako uko tofauti. Fi aqwalik, katika kauli zako uko tofauti. Bal fi kulli ma yakhussuk takhtalifu an ghairik, bali katika kila ambacho kinakuhusu, madamu umejivalisha kitambulisho cha mwana sunna, ina maana kila kitu chako kitafuata sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wallahi lau watu wataishi maisha halisi ya kisunna, wala hawatohitajia kupata tabu ya kujitangaza kwamba sisi ni wana sunna, sisi ni kadha, sisi ni kadha. La, matendo ni shahidi mzuri wa kukutafutia jina zuri kwa wale ambao wanayaona matendo yako. Hii haina maana tunafanya ili watu waone, la, lakini fanya utakavyofanya, lazima watu wataona. Wannasu sawfa yahkumunak bima yarawnahu mink, na watu watakuhukumu kwa kile ambacho wanakiona kutoka kwako, kama alivyosema Allah azza wa jal, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Sema ewe Muhammad kuwaambia waumini, i'malu, fanyeni, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah azza wa jalla atayaona matendo yenu, mtume wake atayaona matendo yenu, lakini na waumini wale ambao wamewazunguka vile vile amali zenu wataziona. Leo tunapata tabu kuyatetea majina yetu kwamba mimi ni fulani sio fulani, lakini amali zetu hazionyeshi, amali zetu haziendani na kile ambacho tunakitetea. Unataka usimame magharibi, ile hali amali yako imesimama mashariki. Farqun baina thara wa thuraya. Ukiwa wewe ni mwanasunna, zingatia yafuatayo. Jambo la kwanza, ili uwe mwanasuna haqqan, ili uwe mwanasuna haqqan, jambo la kwanza itekeleze ama zitekeleze sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maisha yako ya kila siku. Hakuna jambo isipokuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametupa maelekezo, ametupa mafundisho, kuanzia tunaamka mpaka tunarudi tena kulala. Unapoamka Rasulullah alayhi salatu wassalam anakwambia fanya 1, 2, 3, 4, 5. Unapoingia uani zingatia hili, unapotoka uani zingatia hili, unapopiga mswaki fanya hivi, unapoingia msikitini fanya hivi, unapofanya kitu fulani fanya 1, 2, 3. Yote haya tumeelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo mwanasuna haqqan ni yule ambaye anasimama pale aliposimamishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anatekeleza Kile alichoelekezwa na Rasulullah alayhi salatu wassalam, anaacha kile alichokatazwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo maisha yako yote kuanzia asubuhi mpaka jioni unatakiwa uishi kwenye maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hivi ndivyo walivyokuwa wanafunzi wake wa awali, masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kanu harisin ala tamassuki bi sunnati al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa wanahirsi sana katika kushikamana na mafundisho na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hawakuwa tayari wao kama wao kumkhalifu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini hawakuwa tayari kuwaona wengine wanakwenda kinyume na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma ni katika masahaba waliotambulika kuwa mstari wa mbele katika kuzienzi sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yeye mwenyewe, lakini vile vile alikuwa mtetezi mkubwa wa sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Pale anapomuona mtu mwingine anazikhalif, anakwenda nazo kinyume. Atasa rajulun marratan inda Abdullah ibn Umar, siku moja kuna mtu alipiga chafya Abdullah ibn Umar akiwa yuko pale. Yule bwana aliyepiga chafya akasema, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abdullah ibn Umar akamsikia, akamwambia, kwa nini unasema hivi? Ile hali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alichotufundisha amesema, idha atasa ahadukum falyahmadillah, anapopiga chafya mmoja wenu amhimidi Allah kwa kusema alhamdulillah. Hii wassalatu wassalamu ala rasulillah umeitoa wapi? Qala walam yaqul walyusalli ala rasulillah, na Mtume hajasema anayepiga chafya baada ya kumhimidi Allah amswalie Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume hajaelekeza hivyo. Alichokielekeza alayhi salatu wassalam ni kusema alhamdulillah. Hivyo basi ulitakiwa utosheke na kusema alhamdulillah. Naam, as-salatu ala rasulillahi ibada, kumswalia Mtume ni ibada, lakini hapa si mahala pake. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar hakuwa tayari kumuona huyu bwana anakwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hata kwa jambo ambalo huenda jamii wakaliona kuwa ni jambo zuri. Leo kumswalia Mtume tunaamini kuwa ni jambo zuri, lakini pale ambapo kuamrishwa umswalie Mtume, ukimswalia umekosea, ukimswalia umeharibu, ukimswalia umekwenda kinyume na maelekezo yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna sehemu umefundishwa nini cha kufanya. Kwa hiyo kutumbukiza kile ambacho hujafundishwa sehemu hiyo ni kwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ili uwe MwanaSunnah wa kweli, unatakiwa uishi maisha yako ya kila siku kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakuna haja ya kugusia vitu vingi ambavyo tunavifanya ndani ya siku, lakini tutosheke tu na hii anwani kuu kwamba kila unachotaka kukifanya, naamini yapo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hicho ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo wewe ambacho unatakiwa uzingatie ni kufanya kama ulivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Thaniyan, jambo la pili, tahkimu alkitabi was sunna. Tahkimu alkitabi was sunna. Unatakiwa utafute hukumu katika kila ambalo unatafuta hukumu yake ndani ya kitabu na sunna. Kwa lolote ambalo litatokea unatafuta rejea. Kuna hitilafu fulani imetokea, kuna mzozo fulani umetokea, kuna sintofahamu fulani imetokea, basi hukumu yako uitoe kwenye kitabu cha Allah Azza wa Jalla na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Limadha? Lianna Allah tabaraka wa taala yaqul Ma farratna fil kitabi min shay wa anzalna ilayka alkitaba tibyanan likulli shay. Allah anasema ndani ya hiki kitabu Al-Quran hakuna kitu ambacho tumekizembea, tumekiacha, hakipo. Na anamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tumekuteremshia kitabu ya Muhammad tibyanan likulli shay, kitabu ambacho kinabainisha kila kitu. Na madamu wewe ni mwanasunna, rejea yako number 1 ni katika wahyi wa Quran na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah azza wa jalla anatueleza kwamba katika sifa za waumini ambao imani yao imekamilika ni wale ambao linapotokea la kutokea, basi sehemu ya kwanza wanayokimbilia ni kwenye kitabu cha Allah azza wa jalla, kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bih. Allah anatueleza kwamba sifa ya makafiri, ili tuwatambue wale ambao si makafiri, sifa za wale ambao wanadai kwamba wana iman, ili tuwatambue wale ambao imani yao si ya madai, wale ambao madai yao ama wale ambao imani yao ni ya madai, panapotokea lolote, basi hukumu yao wanairudisha kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla. Solution wanaitafuta kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla. Lakini wale ambao imani yao ni imani madhbuti, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Hii ndio sifa ya almu'minun. Fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mtavutana katika jambo, lirudisheni kwa Allah azza wa jalla na kwa mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini mtafanya hivi kama kweli mnamwamini Allah na kumwamini mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam. Wallahi Waislamu tutaendelea kuwa na mizozo, tutaendelea kutiana nguvuni, tutaendelea kuvunjiana heshima pale ambapo hatutokieka mbele kitabu cha Allah azza wa jalla na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakuna kufaulu la fi dunya wala fi akhirah isipokuwa pale ambapo tutashikamana na kitabu cha Allah na mafundisho ya Rasulullah alayhi salatu wassalam. Qala Allah tabaraka wa taala, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, tabyaddu wujuhu ahli sunnah wal-i'tilaf wa taswaddu wujuhu ahli al-bid'ati wal-ikhtilaf. Siku ya Kiyama ni siku ambayo kuna nyuso zitang'ara na kuna nyuso zitakuwa na giza. Ibn Abbas anasema wale ambao nyuso zao zitang'ara ni wale ambao wameshikamana na sunna wakawa pamoja, na wale ambao nyuso zao zitakuwa na giza ni wale ambao wameshikamana na bid'a lakini wakakhtalifiana. Aya hii ni ishara kwamba maisha mema fi dunya wa fil akhirah yanapatikana kwa kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na katika ukamilifu wa kushikamana na sunna ni kushikamana na kitabu cha Allah azza wa jalla, ikiwa ni pamoja na kushikamana na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo katika alama zinazomtofautisha mwana sunna na yule ambaye si mwana sunna, mwana sunna anapoambiwa fanya hivi kwa kuwa Allah kasema hivi, hakuna tena cha kuhoji. Usifanye hivi kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amekataza hili kufanywa, hawezi tena kuendelea kuhoji. Ikiwa wewe kuna mafundisho unapewa na dalili pia unatajiwa, lakini bado nafsi yako inapata uzito, wewe bado hujaiva katika sunna. Ikiwa kuna jambo unakatazwa usifanye hivi na dalili pia unapewa, lakini bado unakuwa mzito kuliacha, wewe bado hujaiva katika sunna. Qala Allah tabaraka wa taala, Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika, naapa kwa Mola wako, la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Hawa ambao wanadai kuwa wana iman, imani zao haziwezi kuwa sawa sawa mpaka wakufanye wewe kuwa ndio hakimu kwa yale waliovutana na kukosana baina yao. Hii haitoshi. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, baada ya kuwa amekufanya wewe ndio hakimu, wasipate dhiki katika nafsi yao juu ya kile ambacho umekihukumu, kwamba kwa hili fanya hivi na hivi, kwa hili usifanye hivi na hivi. Ikija hukumu ya Mtume kwa namna hiyo, unatakiwa uridhie kwa moyo mkunjufu. Wayusallimu taslima, lakini baada ya hapo wasalimu amri kwa kile ambacho wamekitolea maelezo. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walipata heko na kupata sifa kwa kuwa walizitekeleza aya mfano wa hizi, ukweli wa kuzitekeleza. Abadan hawakuwa wanapata uzito kwa kuliacha lile ambalo limekatazwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hawakuwa wanapata uzito kwa kulifanya lile ambalo wameamrishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana wakawa Waislamu waliokamilika katika imani yao, ndio maana wakawa wana sunna waliokamilika katika kumuenzi na kumfuata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo ni sunna ngapi ambazo tunazijua ni sunna, tunapata uzito kuzitekeleza? Ni mabaya mangapi ambayo yamekatazwa kwenye hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini tunapata uzito kuyaacha, pamoja na kuwa tunajua hili halifai, hili ni kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini bado nafsi zetu zinapata uzito. Wewe utakuwa ni mwanasunna wa aina gani? Ni sunna gani ile ambayo unawatangazia watu kwamba wewe ni mtetezi wa sunna hiyo, wewe ni mpenzi wa sunna hiyo, ili hali kuna mambo yameamrishwa na Rasulullah na yako ndani ya uwezo wako, lakini huyafanyi. Kuna mambo yamekatazwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na unajua kwamba haya yamekatazwa, lakini bado unaendelea kuyafanya. Wallahi, mukhalafa mmoja waliofanya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa ni sababu ya umma kuingia katika balaa, ilikuwa ni sababu ya umma kuangamia. Leo ni mikhalafa mingapi? Ni mambo mangapi sisi tunakwenda kinyume na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kisha tunainua mikono kumuomba Allah nusra, kisha tunainua mikono kumuomba Allah izza, tunainua mikono kumuomba Allah utukufu, ili hali sababu za utukufu tumezikanyaga kwa miguu yetu. Mnakumbuka na nyinyi mashahidi katika vita vya Uhud, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipotoa maelekezo kwa kundi fulani la masahaba kwamba nyinyi mtakaa juu ya huu mlima na msiteremke mpaka pale ambapo itakuja ruhusa yangu maalum. Mtaendelea kubaki hapa, sawaan ghalabna au ghulibna, sawa sawa tuwe tumeshinda au tuwe tumeshindwa. Lakini kilichotokea baada ya kuwa ishara za ushindi zinaonekana ni kwa Waislamu, baadhi ya masahaba wakateremka. Kilichotokea, Waislamu waligharibiwa, Waislamu waliuliwa, Waislamu waliteswa, mpaka Mtume yeye mwenyewe alayhi salatu wasalam akang'olewa meno yake au baadhi ya meno yake, akajeruhiwa kwenye uso wake, mpaka ukavuma uvumi kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutil, Bwana Mtume ameuawa. Haya majanga yote, haya matatizo yote ni kwa nini? Elekezo moja tu la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam limeachwa. Wallahi wa billahi wa tallah, huenda leo umma unaishi katika matatizo na umma huu unatafuta sababu ya haya matatizo, ili hali wao wenyewe ndiyo matatizo kwa kuyaacha maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Thumma amma ba'd. Thalithan, jambo la tatu la kuzingatia ewe mwanasunna ili uwe mwanasunna kweli. Jambo la kwanza tulisema uishi kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuanzia unaamka mpaka unarudi kulala mpaka panapambazuka. Jambo la pili, rejea yako katika kila lako iwe ni kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jambo la tatu ambalo tunahitimisha nalo ni taadhimu sunnati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuziheshimu na kuzitukuza na kuzipa nafasi yake sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Huenda hili ninalolisema la tatu lisiwe na tofauti na la kwanza, lisiwe na tofauti na la pili, lakini utofauti upo. Tunaishi katika zama ambazo tunaacha sunna kwa maksudi, kwa sababu ni sunna. Ile hali masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walitekeleza sunna kwa maksudi, kwa sababu ni sunna. Tofauti iko wapi? Tofauti ni kwamba wale walitekeleza sunna kwa kuitambua nafasi ya sunna, kwa kuiheshimu sunna. Sisi tunaiacha sunna kwa kuto kuitambua nafasi ya sunna, kwa kuidharau sunna. Na ndiyo maana kila uchao sunna zinazidi kufariki, sunna zinazidi kuzikwa, sunna zinazidi kutoweka, mpaka itafika zama kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud, sayati ala nnasi zamanun, zitafika zama ama zitafika zama yule ambaye anaacha kutekeleza kile ambacho si sunna lakini kimezoeleka na watu, watu watamwangalia kwa jicho tofauti, waseme fulani kaacha sunna. Itafika wakati kuna mambo yatafanywa na Waislamu na si katika sunna, kiasi ya kwamba lao itatokea kuna mtu ataacha kufanya mambo hayo, basi watu watasema taraka sunna, jamani mwangalieni fulani ameiacha sunna. Na la shaka kama hizo zama sio hizi, basi sijui zitakuwa ni zama gani. Tunaishi katika kipindi ambacho sunna zimesahaulika. Wahadith fi dhalika wala haraj. Na kuna mifano mingi mno sana ya kuitoa katika hili. Katika kila nukta ya maisha yetu kuna sunna tumeiacha. Na tafsiri ya kuacha sunna kama anavyosema Abdullah ibn Abbas, haitofika zama watu wakaacha sunna isipokuwa ile nafasi ya sunna itaingizwa bid'a. Miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambazo ametufundisha na ametuhimiza, lakini kuacha imekuwa ni kawaida, salatu duha, swala ya duha ambayo inaswaliwa pale ambapo kijua kinaanza kukolea, inawezekana saa 4 au majira hayo. Salatu duha inakaribia kusahaulika. Miongoni mwa sunna zilizokokotezwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni salatul witr, ni swala ya witr ambayo inaswaliwa baada salatul isha, kabla ya kuingia wakati wa salatul fajr. Hii sunna pia imesahaulika. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema, awsani khalili bi thalath, kipenzi changu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amenihusia mambo matatu. Akataja katika hayo matatu salatu duha, swala ya duha. Bwana Mtume kanihusia nisiiache. Lakini kama wapo miongoni mwetu ambao wanaswali salatu duha ni wachache mno. Kama wapo miongoni mwetu ambao wanaswali salatul witr ni wachache mno. Sio kwamba hatuwezi, ni dharau. Sio kwamba tunashindwa, tunaacha tu kwa sababu hii ni sunna, sio lazima, sio wajib. Ukiacha hupati madhambi.
Na kwa itikadi hii tunaendelea kuziporomosha sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika safari ya Mi'raj alipoingia peponi alisikia sauti za miguu ya Bilal al-Habashi radhiyallahu ta'ala anhu. Aliporudi akamuita akamuuliza, ya Bilal, wakati niko peponi nilisikia sauti za miguu yako, hebu nieleze siri ya amali ambayo unahisi imekuingiza peponi. Bilal hakutaja swala tano za faradhi, hakutaja siyam, hakutaja zaka, hakutaja hija. Haina maana kwamba hizi hazihusiki, lakini angalia ibada ambayo ameitaja ni ibada ambayo tunaidharau kwa kuwa ni sunna, lakini ilikuwa ndiyo siri ya Bilal kuingia katika pepo ya Allah azza wa jalla. Bilal akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, hakuna amali kubwa niliyoifanya, ila nafikiri kuna sunna fulani na dumu nayo, huenda hii ikawa ndiyo sababu ya kuniingiza mimi peponi. Sunna gani? Akamwambia, ya Rasulullah, ma tawaddatu wudu'an illa sallaitu ba'dahu rak'atayn, hakuna kipindi ambacho nitatawadha isipokuwa baada ya kutawadha nitaswali rakaa mbili. Inawezekana hii sunna kuna wengine hawajui kabisa kwamba kuna sunna ya rak'atain baada alwudu. Ndugu zangu katika imani, sisi ni wana sunna kwa kujiita, lakini tuishi katika maisha ya kisunna kiuhalisia kama alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakuna haja ya kupanua midomo yetu kwa ajili ya kuyatangaza majina yetu. Matendo yetu na amali zetu inatosha kuwa ni balozi mzuri atakaielezea jamii kwamba sisi ni kina nani. Hakuna faida kujieleza wewe ni mwanasunna ili hali ni dhulumati katika biashara. Hakuna faida ya kujitangaza kwamba wewe ni mwanasunna, huna uaminifu hata kidogo. Unapopewa mali za watu unapita nazo hivi, unapopewa biashara za watu unawadhulumu, unapokabidhiwa majukumu unayatekeleza kwa khiana, alafu unakuja kututangazia kwamba mimi ni mwanasunna. Sunna gani hii? Hii ndiyo sunna tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume amefundisha kila kitu. Kwenye biashara tuwe waaminifu, tunapoaminiwa tubaki kuwa ni waaminifu, tunapoamiliana na watu tuamiliane nao katika njia njema. Jambo pekee ambalo litatufanya sisi tuwe wanasunna wa ukweli ni kuzitekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kiukweli. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.